Katika mwaka 2016-17 Wizara imepanga kuendelea kupokea na kuchambua taarifa za miamala shuku zinazohusu utakasishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, lakini pia kuendelea kuwasilisha taarifa za intelijensia kwenye vyombo vinavyosimamia utekelezaji wa sheria kwa ajili ya uchunguzi, kukamilisha zoezi la kutathmini mianya na viashiria vya fedha haramu na ufadhili wa ugaidi nchini, kuendelea na utekelezaji wa mikakati ya kitaifa na kimataifa ya udhibiti wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi, na kuendelea na ukaguzi wa taasisi mbalimbali za fedha na zisizo za fedha ili kubaini kama sheria na miongozo ya kudhibiti utakasishaji wa fedha haramu na ufadhili ugaidi inafuatwa ipasavyo. Katika mwaka 2016-17 Wizara imejipanga kuendelea kuimarisha sera ya fedha ili iendane na sera ya bajeti kwa lengo la kudhibiti na kupunguza mfumuko wa bei pamoja na tofauti kati ya riba za amana na zile za mikopo. Kwa upande wa uratibu wa mipango ya maendeleo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 Wizara imepanga kuendelea kuwaelimisha wadau mbalimbali kuhusu wajibu wao katika kutekeleza mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano, kuandaa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2016 2017-18, kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuchapisha, kusambaza na kuelimisha wadau mbalimbali kuhusu mwongozo wa usimamizi wa uwekezaji wa umma. Na shughuli hii inalenga kuimarisha taratibu za uibuaji, utekelezaji na usimamizi wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa miradi iliyoibuliwa inatekelezwa kikamilifu na kwa mafanikio makubwa. Katika mwaka 2016-17 Wizara imepanga kuandaa mpango wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini wa jitihada za kuondoa umaskini ikiwemo viashiria vya kupima utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mpango huu utasaidia kufuatilia utekelezaji wa programu za kuondoa umaskini katika sekta mbalimbali, kuibua changamoto na kurekebisha kasoro kila mwaka, kuandaa taarifa ya hali ya umaskini na maendeleo ya watu, kuanzisha kituo cha utunzaji na utoaji taarifa mbalimbali kuhusu programu za kuondoa umaskini na maendeleo ya watu, kuandaa mwongozo wa namna ya kuibua na kutumia fursa za kiuchumi katika maeneo yanayowazunguka wananchi katika halmashauri, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali kuhusu umaskini. Katika mwaka 2016-17, pamoja na mambo mengine, Wizara imepanga kuendelea na mfumo wa dirisha moja la kielektroniki kati ya Mamlaka ya Bandari Tanzania na Mamlaka ya Mapato, kuendelea kudhibiti mizigo yote inayoingia kutoka bandari kavu zote, kuendelea kuimarisha mapato kwenye ushuru wa forodha na bidhaa, kuendelea kusimamia matumizi ya mashine za kielektroniki, electronic fiscal devices, kushughulikia kwa haraka rufaa za pingamizi za kodi, kufanya kaguzi kwa kuzingatia viashiria hatarishi vya uvujaji wa mapato ya serikali, kusimamia misamaha ya kodi ili kuhakikisha inatolewa tu kwa wale wanaostahili na inatumika ipasavyo, na pia kuendelea kutoa elimu ya walipa kodi kuhusu umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi. Katika mwaka 2016-17 serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kupata fedha za nje za kugharamia miradi ya maendeleo. Serikali itaelekeza fedha za nje katika kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo itakayochochea ukuaji wa uchumi sambamba na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuimarisha usimamizi wa matumizi ya serikali. Hata hivyo, azma ya serikali ni kupunguza na hatimaye kuondokana na utegemezi wa kibajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo tumekubaliana kuwaleta washauri elekezi wa kimataifa ili waweze kufanya tathmini ya ushirikiano wetu pamoja na namna ya kuendesha majadiliano, na lengo ni kuboresha ushirikiano wa maendeleo na kushauriana na serikali juu ya njia nzuri zaidi ya kupokea fedha za nje ili ziweze kuwekezwa kwenye miradi ya maendeleo yenye kuleta ufanisi zaidi.